Shalom, shalom rafiki mpendwa mtazamaji, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo nataka kuongea na wewe mambo ya kiroho, mambo ambayo yanaweza kusaidia kuendelea kiroho. Unajua mara nyingi tumekuwa kwenye mitandao kuongelea mambo namna gani utaishi kwenye ndoa, namna gani unaweza ukafanikiwa kibiashara, namna gani, yani vitu ambavyo vinahusu maisha ya kawaida, na ni jambo nzuri, lakini pia lazima tuwe tunashughulikia maisha yetu ya kiroho. Na leo nitakuambia mambo matano ambayo yatakusaidia kabisa kuweza kukua kiroho, kuweza kuendelea kiroho. Yaani ukifanikiwa katika mambo ya kiroho, mimi nakuhakikishia kwamba hata mambo ya kimwili pia utafanikiwa. Nataka niseme na wewe mambo haya, unisikilize vizuri. Jambo la kwanza ambalo nataka nikuambie wewe ambaye umeokoka, umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni kwamba usikae mwezi mzima bila kufunga, bila kuomba na kufunga. Jitahidi sana, yani unakuwa na siku yako moja kwa mwezi, na ikiwezekana hata kwa wiki. Unasema kwa mfano siku ya Jumanne au siku ya Ijumaa ni siku yangu ya kufunga, hata kama nitaenda kazini lakini sitakula chakula. Nitakuwa katika hali ya maombi. Yani ule ukaribu na Mungu, unajinyima chakula mara moja kwa wiki au mara moja kwa mwezi, unajinyima chakula ukasema kwamba nitakula jioni, nitakuwa katika uwepo wa Mungu, nikitafuta uso wa Mungu, nikiomba kwa ajili ya maisha yangu, nikiomba kwa ajili ya familia, nikiombea nchi, nikiombea mahitaji ya watu mbalimbali. Yani ukafanya ile kwamba ni utaratibu wako wa kila siku katika wa siku moja tu kwa mwezi ukawa unafunga. Ninakuhakikishia kwamba utaona mambo makubwa katika maisha yako ya kiroho na hata vile ya kimwili. Jitahidi sana upate siku yako moja kila mwezi au kila wiki uwe unakuwa katika maombi ya kufunga. Jambo la pili ambalo nakushauri uwe mtoto wa Mungu ni kwamba uwe na siku ambayo unafanya mkesha, yani unakesha usiku saa 6 hadi saa 11 za asubuhi za alfajiri, uko kwenye maombi. Inawezekana kwenye sitting room yako au kwenye bedroom, sehemu yoyote kwenye nyumba yako, au unaenda kanisani kukesha. Yani unakuwa tu kwamba na siku yako ambao usiku moja, yani kwa mwezi au kwa wiki ikiwezekana, kwamba niko kwenye hali ya maombi, silali, nitaomba usiku. Unajua katikati ya usiku ni muda muhimu sana ambao Mungu anaoperate, ambao Mungu anafanya vitu vikubwa. Biblia inasema Yesu wakati wote alikuwa akimaliza shughuli zake mchana, usiku alikuwa anaenda mlimani kuomba usiku. Kwa hiyo jitahidi na wewe pia mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu mwenzangu, uwe na usiku moja kwa wiki au moja kwa mwezi. Unaanza saa 6 maombi yako hadi alfajiri saa 10, saa 10, saa 11 unamaliza, unashukuru Mungu na unaenda kwenye shughuli zingine. Ni muhimu sana ili kukuza ukaribu wako wewe na Mungu. Jambo la tatu ambalo ujifunze, uwe na tabia ya kufanya hii kitu uwe mtoto wa Mungu, ni kwamba uwe na tabia ya kusoma Biblia kila siku. Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Na teknolojia imetusaidia sana. Unaweza ukadownload Biblia audio Bible kwenye simu yako. Uko unaoga asubuhi bafuni, una play hapo Bible. Nikwambie ukifanya hivyo unaweza ukasoma sura 10, yani chapter 10 za Biblia wakati uko unasikiliza kwenye audio. Kwa hiyo jitahidi sana uwe na hiyo tabia ya kusoma neno la Mungu kila siku, ikiwezekana asubuhi au jioni, ukiwa ofisini kwako, kuwa na muda wa kusoma, na baada ya kusoma unashukuru Mungu, utasikia vitu Mungu atakuwa anakufundisha kila kitu. Kwa hiyo soma Biblia kila siku. Jambo lingine ambalo natamani uelewe na ujitahidi kulitimiza, mtoto wa Mungu, ni kwamba kuwa na tabia ya kushiriki meza ya Bwana. Kuwa na hiyo tabia. Unajua wakati wote tunashiriki kanisani na makanisa mengine hawashiriki hata kila Jumapili, inaweza kuwa mara moja kwa mwaka, wengine mara moja kwa mwezi, lakini unaweza ukashiriki mwenyewe hata nyumbani kwako, wewe na watoto wako. Unachukua tu juisi ambayo ina rangi nyekundu na mkate, unaweka hapo mezani, wewe na watoto, unashukuru Mungu, unafanya maombi na unakula mwili wa Bwana na kunywa damu yake. Nikwambie, inafanya uwe karibu na Mungu. Inakufanya hata wakati wote uwe unaangalia maisha yako, unaangalia mwenendo wako, sababu wakati huwezi ukashiriki chakula cha Bwana wakati unajijua wewe mwenyewe Kwenye dhamiri yako kwamba haustahili, kwamba hauko safi mbele za Bwana. Kwa hiyo inakufanya uwe karibu, inakufanya kwamba uogope kujichafua wakati mwingine, sababu unajua kwamba una ibada kila siku ya kushiriki chakula cha Bwana. Yesu alituagiza fanyeni hivyo. Mitume walikuwa wanafanya hiyo kila siku, wakikutana wanashiriki chakula cha Bwana. Kwa hiyo kuwa unafanya hivyo kila siku, kumkumbuka kazi ambayo Yesu alifanya msalabani, inakufanya kwamba ushiriki chakula cha Bwana. Unakunywa juice na mkate, mkate ya kawaida au chakula chochote ambacho unaweza ukatafuna, unaigeuza kwa imani kwamba hii ni mwili wa Kristo, na ni jambo nzuri sana, inakusaidia katika maisha yako ya kiroho. Na jambo la mwisho ambalo nataka niseme na wewe mtoto wa Mungu ni kwamba jitahidi sana kila siku itwapo leo, usifanye siku kama haujaongelea habari za Kristo kwa mtu. Yaani jitahidi sana kabisa iwe maisha yako, kwamba kazini kwako unaongea tu na mtu, unamwambia Yesu anakupenda, Yesu ni Bwana. Unaweza kawa hauna hata ile ujasiri, hauna hata mistari mingi sana ya kumwambia, lakini ukamwambia tu karibu kanisani kwetu Jumapili na kualika. Yaani hakikisha kila siku umeongea na mtu habari za Yesu Kristo. Mwambie Yesu anakupenda, Yesu anaponya, mpe ushuhuda. Mpe mtu ushuhuda, muongelee habari za Yesu kwenye mitandao. Unakuwa unaposti vitu vya ajabu ajabu, yani wewe ukikwazwa na mtu tu unaposti, lakini jitahidi hata kwenye posti yako, kwenye status yako unaweka hapo Yesu ni mfalme, Yesu anakupenda, Yesu anaokoa, Yesu anajibu. Unafanya hapo ka video Yesu anajibu, sio tu kuwekaweka vitu ambavyo vya kuchekesha. Tangaza habari za Yesu kila siku kwenye mitandao, kazini, nyumbani, kwa majirani, kwa njia yoyote ile, ongea habari za Yesu kila siku. Ninakuhakikishia utaishi baraka na miujiza katika maisha yako. Ubarikiwe sana. Naitwa Mchungaji Bienvenu Wanzire. Ninakupenda sana na ninakusihi kabisa usiache kushare ujumbe huu na watu wengine, lakini pia usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yangu Bienve Ministries Online, na kunifollow kwenye TikTok Bienve Ministry, kwenye Facebook Pastor Bienvenu Wanzire, kwenye Instagram. Lakini pia wasiliana na mimi, una swali lolote unahitaji ambalo unahitaji msaada wa maombi, unanitumia tu message kwenye hiyo namba hapo kwenye screen yako, unatuma tu message yako na nitakujibu. Tutachukua appointment ya kufanya maombi na kuhakikishia utaona mkono wa Mungu katika maisha yako. May God bless you. Amen.